Changamoto hizo zimekuwa na athari zaidi katika nchi za visiwa kama Zanzibar yetu ilivyo. Serikali itaendelea kuhamasisha upandaji miti, ushajishaji wa matumizi ya aina nyingine ya nishati na utiliaji mkazo zaidi katika kufanya tathmini ya athari za mazingira katika miradi ya uwekezaji. Tutaendelea kuridhia mikataba iliyowekwa na jumuiya ya kimataifa katika lengo ya kuhifadhi mazingira. Matumaini yangu ni kuwa watendaji wa idara na taasisi zinazoshughulikia masuala ya mazingira watawajibika ipasavyo ili tuweze kuyafikia malengo haya tuliyojiwekea. Vyama vya ushirika na SACCOS. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali iliwahamasisha wananchi kuanzisha vyama vya ushirika na SACCOS kwa lengo la kuwawezesha kukabiliana na tatizo la ajira na kupambana na umaskini wa kipato. Katika kipindi hicho serikali iliviendeleza vikundi vya ushirika kwa kuvipatia mafunzo, mikopo na kuifanyia ukaguzi. Aidha, katika kipindi hicho serikali ilianzisha mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao ulitoa mikopo 286 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 436.2, na mikopo hiyo iliwanufaisha wananchi wapatao 8976. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 ijayo serikali itaendeleza mafanikio tuliyopata pamoja na kuendeleza kuimarisha mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kuongeza uwezo wake wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Sambamba na juhudi hizo, serikali itakiimarisha kituo cha kulelea wajasiriamali kilichopo Mbweni pamoja na kuendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa lengo la kuwajenga wananchi uwezo wa kujiajiri wao wenyewe na kuondokana na umaskini. Aidha, serikali itaanzisha vituo vipya 10 vya huduma za biashara, kimoja katika kila wilaya, ili kuongeza tija katika shughuli za wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, pamoja na kutoa mikopo 5,000 yenye thamani ya shilingi za Tanzania milioni 2 na milioni 500. Mikopo hii itawanufaisha jumla ya wananchi wanaokadiriwa kufikia 50,000 kutoka kwenye makundi mbalimbali ya wananchi, hususan wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kazi, ajira na utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, suala la ajira bado ni changamoto katika nchi yetu kama ilivyo katika mataifa mengine. Tuna matumaini makubwa ya kupata mafanikio katika ongezeko la nafasi za kazi katika kipindi kijacho kutokana na mikakati tunayojipangia. Miaka 5 iliyopita zilipatikana nafasi za ajira 5370 katika taasisi mbalimbali za serikali na nafasi 25,006 katika sekta binafsi zikijumuisha ajira za nchi za nje. Tutahakikisha kwamba jitihada za serikali za kutekeleza mageuzi ya uchumi zinafanikiwa katika sekta ya utalii na viwanda kwa kuwashajisha wawekezaji. Tutahakikisha kwamba sekta binafsi inaimarishwa na kuwa chanzo kikuu cha ajira. Vyama vya ushirika navyo vitaunganishwa ili viwawezeshe wananchi kubadili maisha yao ili wajiendeleze kiuchumi. SACCOS na asasi ndogo za fedha nazo zitaimarishwa na kupata mafunzo ya kitaalamu, uongozi na kuongeza mitaji ili ziweze kutekeleza shughuli zake kwa ufanisi kwa lengo la kuongeza ajira. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea jitihada zake za kuimarisha maslahi ya wafanyakazi pamoja na mazingira ya kufanyia kazi. Tutaendelea kuimarisha miundo ya utumishi ili wafanyakazi waendelee kufaidika na elimu, uwezo na uzoefu walioupata wakiwa kazini pamoja na viwango vya elimu walivyonavyo. Hata hivyo, nataka nikumbushe kwa wafanyakazi sote tufahamu kuwa mishahara ni matunda na tunzo ya mtu anayoipata kutokana na juhudi anayoifanya katika uzalishaji. Kuna baadhi ya watu wamejenga tabia ya kudai mishahara mikubwa Na kuilaumu serikali kuwa haipandishi mishahara bila ya wao wenyewe kuwa na ari na dhamira ya kweli ya kujitahidi kufanya kazi kwa maisha. Natumai kuwa watu wa aina hiyo wataiacha tabia yao hiyo ambayo haina manufaa kwa maendeleo yetu. Kwa pamoja tutawajibika katika kutekeleza kwa vitendo agizo langu nililitoa mwaka 2011 mara tu baada ya kuingia madarakani kuwa tubadilike na tusifanye kazi kwa mazoea. Na hili nalisisitiza tena katika kipindi hichi. Hata hivyo, tujitahidi kubadilika na kuondoa mazoea, lakini ni ukweli usiopingika, matatizo bado yapo. Viwango vya utendaji na nidhamu kazini bado havijaongezeka sana. Ni jukumu letu tufanye kazi kwa bidii na tuipende kazi, kwani wapo baadhi ya wafanyakazi ambao hawapendi kufanya kazi tena kwa vitendo vyao tu, na wengine hawataki kufanya kazi, lakini wao ndio wa mwanzo wanataka mishahara mikubwa, posho nzuri, safari kila wakati, na kuhudhuria kwenye semina ya mikutano mara kwa mara. Wapo baadhi ya wafanyakazi kwenye taasisi muhimu zinazotoa huduma kwa wananchi ambao hawajali kazi zao na wanakwepa wajibu wao. Upo ushahidi kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba wanapokwenda kutaka huduma basi wanadharauliwa, wanapuuzwa na wengine wananyanyaswa, na wengine hutakiwa watoe kitu chochote. Baadhi ya wafanyakazi wenye tabia hizi walichukuliwa hatua za kinidhamu, lakini bado hawajarekebishika. Wafanyakazi wa namna hii huwavunja moyo wananchi na wananchi hao hupelekea waichukie serikali yao bila sababu za msingi. Zaidi ya hayo, wapo baadhi ya watumishi wenye tabia ya kutoroka kazini, kuchelewa na hawazijali kanuni ziliopo za utumishi wa umma. Wao hujifanya wababe mbele ya viongozi wao. Wafanyakazi wenye sifa hizi mbaya nilizozieleza, katika kipindi hichi tutawachukulia hatua watakapobainika, na kama hapana budi tutawafukuza kazini. Hatuwezi kuona wafanyakazi waliokuwa hawana nidhamu. Sasa basi, imetosha. Waliopewa dhamana ya kuziongoza idara mbalimbali na wale ambao watapewa dhamana hizo watapaswa watekeleze wajibu wao kwa kuwasimamia wafanyakazi walio chini yao. Pindi kama hawatawajibisha wafanyakazi hao, basi watawajibishwa wao. Lengo letu liwe kutoa huduma kwa wananchi, kwani sote tunawajibika kwa wananchi pamoja na mimi, kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie wananchi kuwa nitatekeleza ahadi nilizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana za kuimarisha maslahi ya wafanyakazi katika sekta mbalimbali, utoaji wa kima cha chini cha mishahara cha shilingi 300,000 kwa mwezi